Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana Harmonize ameamua bwana hapa kufunguka mambo mazito kwelikweli. Ameweza kukumbuka maisha yake ya nyuma sana, maisha ambayo alikuwa hana pesa, hana mbele wala nyuma, hajui kesho nitamkaje na nitamkia wapi, nitakuwa na shingapi. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. So hayo maisha ya kila siku Harmonize waga anayasema, lakini pia leo ameamua kuyakumbushia pia na kusema pia jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu kambariki yule ambaye anamuona kwenye mabanda ya TV, yule ambaye alikuwa kumuona kwake mpaka TV ije kijijini kwao siku moja moja, wanaenda kumlipia shilingi 100 100 ili waweze kumuona. Leo anaamka naye kitanda kimoja na anamuita daddy, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Kwa hiyo maana yake hapo anamzungumzia Kajala Masanja, alikuwa kumuona mpaka TV ije nyumbani kwao na alipe shilingi 100 100 kwenda kumuona, na lakini leo anaamka naye kitanda kimoja na anamuita daddy. So anasema Mwenyezi Mungu kiukweli ameweza kumbariki sana kwa sababu ametoka kwenye maisha fulani hivi ambayo yalikuwa magumu sana, lakini leo vile vitu vyote ambavyo vilikuwa ni ndoto kwake kuvipata leo anavyo. Harmonize kupitia akaunti yake Instagram ameweza kudondosha hapa jumbe mbili. Wa kwanza ni hapa, anasema kwamba "Dear God, I know I'm asking for more every day, please just keep giving me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani kwa mguu, ukifika unafua nguo unazianika, alafu unazuga na kichupi cha Kitaiwan mpaka zikauke, ndo narudi na maji home." Kuweka emoji za kulia. Lakini now on top of the game, kwamba sasa hivi yeye yuko juu katika game la muziki. Anasema akaweka pale emoji cha tembo. Hata yule dada tuliyekuwa tunamlipia shilingi 100 100 bandani na masela kumuona siku TV ikija kijijini kwetu, nao tunaamka wote and she call me daddy. Akaweka emoji za kucheka. Anasema God, dua langu leo liende kwa wasio nacho kabisa. Akaweka emoji za kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hapa manake kama ambavyo ameanza kusema kwamba Mwenyezi Mungu najua kila siku naomba zaidi na zaidi, lakini asante kwa kunipa kila ambacho nastahili. Unaona bwana. Sasa akaendelea pia kwa kusema kwamba respect Bongo Movies, respect Bongo Movies. Akaweka ka emoji pale ka popcorn. Anasema they did a lot, walifanya mambo mengi sana. If you think, kama unadhani they did nothing, kama unadhani kwamba hawakufanya lolote, basi you are wrong, wewe hauko sawa. Anasema na Kanumba made me to be so humble. Anasema Kanumba alimfanya Harmonize awe ni mtu mnyenyekevu sana, ingawa sijawahi hata kumuona mpaka anatangulia mbele za haki. Kiufupi hanijui. Rest in peace champion my brother Kanumba. Akaenda kusema kwamba my brother Ray Kigosi, wengi ametufanya tupende good life, maana yale magari yake pamoja na nyumba alizokuwa anaigiziaga. Akaweka emoji za kucheka, zilikuwa zinatufanya zilinifanya nikaona kumbe utajiri ni raha bwana. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema watoto wakali vipi jamani? Anasema Big Six walinifanya niongeze spidi huku nikisema mmoja atakuwa mke wangu, and finally I married, nimeweza. Anasema Frida Konde Masanja, yo respect Bongo Movie man. Akaweka emoji ya popcorn, ki emoji cha vidole viwili kunyosha juu, alafu na emoji ya love, kwamba wale ma Big Six ambaye ni alikuwa ni Wolper, Aunt Ezekieli, Elizabeth Michael, Irene Uwoya, Wema Sepetu na Kajala Masanja. Anasema walimfanya aongeze spidi ya kufanya kazi na mwisho wa siku alimpata Wolper, ambapo leo hajamtaja hapa, alimpata Wolper.
kutoka kwenye Big Six, lakini mwisho wa siku tena akaja tena akampata Kajala Masanja kutoka kwenye Big Six. So huenda ndoto yake anasema hapa kwamba ilikuwa ni kumfanya mmoja awe mke wake, lakini huenda lengo lake pia lilikuwa ni kupita na wote. Ndio maana alianza na Wolper, amekuja Kajala Masanja, so atawinda wale wale Big Six ambao walikuwa wanampa tabu, aliyokuwa anawaona kwenye Mabanda TV, aliyokuwa anawaona mpaka siku moja moja TV je nyumbani, ndo hapo basi anakuwa anawaona. Lakini leo ndo huyo anaamka naye kitanda kimoja na anamuita daddy. Anasema kweli maisha yanaenda kasi sana. Kweli maisha yanaenda kasi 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 sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba oya wahuni, tumelipokea hilo tembo ameweza kutuombea, kwa sababu amesema kwamba ndoto yangu iende kwa wasio nacho kabisa, kwa sababu kwamba kabisa mwanangu, kwa sababu kwamba I'm asking for me. Au mwingine akaja akasema ndio ashukuru Diamond Platnumz kwa maisha yote, angekufa njaa mbwa huyu, kwa sababu kwamba Mondi sio Mungu wa kushukuriwa nyau wewe. Yakaja akasema Mungu anamtumiaga mtu ili ufanikiwe maisha kenge wewe. Uliona lini umelala masikini ukaamka pesa pembeni? Lazima Mungu atumie mtu au watu wafanikishe kuinuka kwako. Akaja akasema kwa hiyo anakula mtoto wake. Mwingine akaja akasema kwamba tumelipokea dua lako Masela, kwa sababu kwamba eti top of the game, kwa sababu kwamba ashukuriwe na Diamond Platnumz amefanya mpaka nao umekohoa, kwa sababu kwamba top labda ya Mtwara na Mbagala. Mwingine akaja mshukuru Diamond Platnumz, mbuzi huyo angekuwa bado anauza madabwada tandika eti madabwada. Haya bwana.